Jana tarehe 17 kulitokea tukio lingine kule eneo la Mkomaliro na Lumololi maarufu kama linafahamika kwa jina la Kisambusa. Eneo hili ni eneo ambalo lina mgogoro kwa muda mrefu. Katika eneo hilo jana majira ya saa 8 mchana wachungaji ambao wametokea kijiji cha Mkomaliro walifika katika eneo hilo kwa nia ya kuchunga kama ilivyokuwa inatumika tangu kama zamani, lakini ghafla walikutana na wenzao wa Lumololi ambao nao wana eneo pale ambalo lilishawekwa mipaka, wakaanza kufanyiana vurugu. Vurugu hizo ziliendelea na kusababisha kupigana mishale, na katika mapigano hayo ambayo ilitokea jana ya kwa upande wa Mkomaliro kuna majeruhi watano. Miongoni mwao ni ndugu Isori Mtegetu, huyu yeye alipigwa mshale wa tumboni, ambaye kwa sasa hivi tangu jana usiku alikuwa anapatiwa matibabu katika kituo cha afya cha Mgeta na hali yake inaendelea vizuri. Lakini mwingine ni Mukamu Itobola, huyu alipigwa mshale kwenye mguu upande wa kulia, na mwingine Nyamhanga Wambura, yeye alipigwa kwenye mshale kwenye mkono wa kushoto, pamoja na Juma Werema, yeye naye kwenye mguu wa kulia, na Mung'ara Wambura, yeye alipigwa mshale shingoni. Lakini hawa wote wanne kati ya hawa watano walipata matibabu katika zahanati ya Mkomaliro na walirudi nyumbani na hali zao ziko vizuri. Kwa upande wa Lumololi ambapo nao mmoja alijeruhiwa, alipigwa mshale mgongoni upande wa kushoto, huyu anaitwa Mataiga Mwita, na huyu alipatiwa matibabu katika zahanati ya Rwasereta pale Isorori Simba na aliruhusiwa kurudi nyumbani. Lakini aidha upande huo huo wa Lumololi kuna nyumba ambazo zimejengwa kwa nyasi ambao wanajenga kwenye maeneo ya mashamba, nne zilibomolewa. Kufuatia tukio hilo, jeshi la polisi baada ya kupata taarifa jioni jana saa 12, vikosi vyetu viliondoka na kufika eneo la tukio majira ya jioni saa 1:30, tukiwa na vikosi vinne. Upande wa polisi Bunda walifika wakiwa na operation na section moja, lakini Serengeti walifika na CCID upande wa Lumololi. Hali kadhalika mkuu wa upelelezi wa mkoa aliondoka hapa jioni akiwa na section, lakini sambamba na section moja ya Field Force wamekesha kule mpaka hii asubuhi. Hali ni shwari na tunaendelea kuimarisha ulinzi wakati swala hilo linashughulikiwa kiutawala ili kuona mgogoro huu unakwisha na wananchi wanafanya shughuli zao kwa salama na amani na kujipatia kipato. Natoa rai kwa wananchi wa mkoa wa Mara katika wilaya zetu zote, lakini kwa upande wa Mkomaliro ambapo eneo hili lina mgogoro wa muda mrefu, serikali imeshafanya jitihada kubwa kufika maeneo haya, lakini kuweka mipaka. Jambo kubwa la msingi linaowasihi wananchi wa wilaya ya Bunda, hasa kijiji cha Mkomaliro na vijiji vya jirani, lakini pale Sorori Simba upande wa Serengeti na kijiji kile cha Lumololi, wawe watulivu wakati swala hili tunalishughulikia, kama ambavyo sasa hivi askari wetu wako kule kuimarisha ulinzi. Jambo kubwa ni kushirikiana na kuona eneo hilo linakuwa salama ili waendelee kufanya shughuli zao za kiuchumi na kujipatia kipato.